Mtuhumiwa Charles Gregory au White alikuwa ni rafiki wa karibu wa kimapenzi na marehemu, na yeye alikuwa anadai amemgharamia sana, ikiwa pamoja na kumpangishia nyumba, lakini pia alikuwa akidai kwamba marehemu alikuwa na mapenzi na wanaume wengine. Uchunguzi wa kina juu ya tukio hili unaendelea, unakamilishwa, na watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo taarifa mbili. Taarifa ya kwanza inahusu kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja ambayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Watuhumiwa hawa wawili wamekamatwa na sasa hivi wanashikiliwa kwa mahojiano ya kina kwa madai kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Kasim Saidi Abdalla maarufu kama Bouncer alimtongoza mwanamke aliyefahamika kwa jina la Bake Pesa Rashidi Mdigo, mkazi wa Ilala, alikuwa anakaa Ilala mtaa wa Utete, na wakaenda naye mpaka kwenye nyumba ya kulala wageni maeneo ya Tabata, nyumba iliyofahamika kwa jina la Maridadi Guest House. Lakini baadaye majira ya saa 5 za mchana mwanamke huyu Bake Pesa Rashidi alikutwa akiwa amepoteza maisha. Uchunguzi ulifanyika juu ya kifo kile na ikabainika mwanamke yule alikuwa ameuawa. Tangu tukio lile lilivyotokea, upelelezi uliendelea kufanyika na tarehe 23 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, kwa nyakati tofauti walikamatwa watuhumiwa wawili, akiwemo mtuhumiwa huyu wa kwanza Kasim Said Abdalla maarufu kama Josia Bouncer, lakini na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Charles Gregory White. Na baada ya mahojiano ya kina, Josia au Bouncer alikiri kufanya mauaji yale ya kinyama, huku akidai alikodishwa na mwenzake wa pili Gregory kwa malipo ya pesa milioni 1.700,000, na kwamba tayari alikuwa ameshalipwa shilingi milioni 1.200,000 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya mauaji, na kwamba alikuwa bado akimdai mtu alikula naye njama shilingi 500,000. Chanzo cha mauaji haya kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, inadaiwa mtuhumiwa Charles Gregory au White Alikuwa ni rafiki wa karibu wa kimapenzi na marehemu, na yeye alikuwa anadai amemgharamia sana, ikiwa pamoja na kumpangishia nyumba, lakini pia alikuwa akidai kwamba marehemu alikuwa na mapenzi na wanaume wengine. Uchunguzi wa kina juu ya tukio hili unaendelea, unakamilishwa, na watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Lipo tukio la pili ambalo linahusiana na wizi wa vitabu vya serikali kutoka kwenye Taasisi ya Elimu ya Tanzania iliyopo maeneo ya Mabibo External. Katika tukio hili tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 7 mchana, kufuatia taarifa fiche za kiuchunguzi, walikamatwa watuhumiwa 6 wa makosa ya wizi wa vitabu hivi vya serikali vya shule ya msingi na sekondari ambavyo tayari vilikuwa vimekwisha weka kwenye zaidi ya viroba 19, lakini pia vikiwa tayari vimekwisha pakiwa kwenye magari madogo mawili, yani gari lenye usajili namba T 718 DXW Probox, lakini pia gari namba T 951 DNG aina ya Noah, na yakiwa tayari yako kwenye safari ya kuondoka eneo la tukio. Tukio hili ni kubwa kwa sababu linahusu ofisi za serikali na hivi ni vitabu vya serikali kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambavyo vilikuwa vinahifadhiwa kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania maeneo ya Mabibo External. Watuhumiwa hawa watahojiwa kwa kina ili tujue wamefanya kazi hii kwa muda gani, inapelekwa wapi, wanauza wapi, na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linaendelea na jitihada mbalimbali za kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikiana na wananchi, lakini kuwakamata wale wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, na linaendelea kuwaomba wananchi wema, hasa wale wanaotoa taarifa za kweli, waendelee kutoa taarifa, na jeshi linaahidi kuendelea kutunza siri za watoa taarifa ili wahusika wakamatwe kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu, au kama bahati mbaya inatokea wametenda, basi nao wakamatwe waingizwe kwenye mfumo wa kisheria. Sio kwa nia ovu, sio kwa nia ovu, lakini magari kama haya huwa tunayatilia mashaka. Unaweza kuona gari hili liko tinted. Haimaanishi kila gari ambalo ni tinted lina wahalifu. Haimaanishi kila gari ambalo liko tinted lina wahalifu, haimaanishi. Lakini wahalifu huweza pia kuitumia fursa ya magari ya namna hii kusafirishia mali za wizi au wao wenyewe kujificha. Narudia, Haimaanishi magari ambayo yako tinted magari ya wahalifu au yanahusika na wahalifu, lakini unaweza kuona modus operandi, mbinu zinazotumiwa na wahalifu. Gari la kawaida kama hili, lakini lina pawa, kuna jua, anaweza akajitetea jua, lakini mtu kama huyu angetamani ibaki sehemu hii tu ya yeye kuona, angetamani kila sehemu anaweka tinted mpaka nusu ya kioo. Naweza kusema alikuwa anajikinga na jua, naweza kuja na mtizamo huo, lakini kwa mhalifu huyu unaweza kuona alitamani angebakiza sehemu hii tu aweze kuona, ili mali kama hizi ambazo zinaibwa zisiweze kuonekana. Kusema kweli, nawapongeza wananchi wema ambao ndio msingi wa taarifa zetu za kufanyia kazi, wanatusaidia sana, na sisi tunaahidi kuendelea kuzitunza taarifa hizi na tutaendelea kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo hivi vya uhalifu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.